Rais Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga amesema hayo kwenye maadhimisho ya miaka 35 ya utendaji kazi wa hospitali ya St. Gaspar, na hapa anasisitiza endapo siasa chafu zitakuwepo zitachangia kudhoofisha juhudi za serikali katika kuleta maendeleo ya nchi.
Mwalimu alisema ili tuendelee tunahitaji siasa safi. Kwa hiyo hiki tusikipuuze. Sasa hicho ni kwa mahusiano yetu na serikali, lakini hapa ndani ya taasisi pia panahitajika siasa safi. Mkiweka siasa chafu, hata nyinyi tunaweza tukajimaliza wenyewe humu ndani. Siasa zetu zionyeshe ukomavu pia.
Awali Rais Mhashamu Askofu Gervas Nyaisonga kwenye ibada maalumu ya maadhimisho ya miaka 35 ya utendaji kazi hospitali ya St. Gaspar, hapa anawataka wananchi kuendelea kuitumia hospitali hiyo. Pia anaishukuru serikali kwa ushirikiano kuhakikisha hospitali hiyo inatoa huduma kwa kufuata taratibu za afya.
Tunaendelea kuiomba serikali iendelee kutuwezesha, tuendelee kuwa chombo. Sisi hospitali sio chombo cha biashara, ni chombo cha huduma, ni chombo cha uinjilishaji, na uinjilishaji huu unawahamasisha watu wawe tayari kufa kwa ajili ya wengine, hata wale wasiostahili.
Akisoma taarifa ya hospitali ya rufaa ya St. Gaspar inayomilikiwa na shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu, mkurugenzi wa hospitali ya rufaa na chuo cha St. Gaspar Itigi, Padri Justin Boniface, anaeleza huduma za usafishaji wa damu zinatarajia kuanza hivi karibuni baada ya kuanza ujenzi wa majengo hayo, huku mkurugenzi wa African Healthcare Network inayojenga majengo hayo Daktari Lingo Mtei akielezea ujenzi huo.
Kutokana na takwimu za kitiba za hospitali yetu ambazo mara nyingi zimetulazimu kuwapa rufaa wagonjwa nje ya taasisi yetu wakiwa na shida inayohusiana na figo. Mwaka huu tunapofanya maadhimisho hayo, tumeona tuanze ujenzi wa idara ya dialysis.
Wateja takribani 39 kwa siku, kwani itakuwa na jumla vitanda 13 pamoja na mtambo mkubwa wa kusafisha maji wa RO.
Kwa upande wao, baadhi ya waalikwa wanaeleza umuhimu wa kuanzishwa ujenzi wa kitengo cha kusafisha damu, huku mganga mkuu wa halmashauri ya Itigi Daktari Emmanuel Malenga anathibitisha kuto kuwepo kwa huduma za usafishaji damu mkoani Singida.
Mimi niseme kwa kweli kitendo kilichofanyika kwa kufungua ofisi hii ya usafishaji wa figo ni kitendo kikubwa sana. Ni hatua moja ambayo inapaswa kuigwa hata kwa taasisi zingine. Lakini mbali ya hapo, bado amemuunga mkono Kamanda in Chief Samia Suluhu Hassan kwa kitendo ambacho ni kitendo kikubwa na ni kitendo cha kuigwa.
Kwa ujumla mkoa wa Singida, kwa sababu wateja wengi ambao wanakuja katika hospitali hii huwa wanapata huduma hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini ujenzi huu ina maana kwamba utasaidia sana.
Maadhimisho ya miaka 35 ya kutoa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya St. Gaspar pamoja na shughuli zingine, wamefungua madarasa mapya ya chuo cha uuguzi St. Gaspar, ukarabati wa wodi ya kina mama pamoja na kuweka jiwe la msingi kwenye majengo mapya ya idara ya usafishaji damu. Kutoka hapa katika maadhimisho ya miaka 35 ya utendaji kazi katika hospitali ya St. Gaspar Itigi ambayo ipo katika halmashauri ya Itigi wilayani Manyoni, ni mimi Alisante Mkumbo wa ITV.